Kikubwa ni namna ya uliofanya vizuri katika kikosi cha Yanga Princess kwa sasa kwa msimu huu, nini ambacho unakizungumza na unakiona katika kikosi cha Yanga? Jitambulishe kwanza.
Kwanza jina langu Aisha Hamisi Masaka, mchezaji wa Yanga Princess. Ninachokiona kwa timu yangu ya Yanga Princess ni mafanikio ambaye iko nayo sasa hivi, inafanya vizuri kwenye ligi, inaongoza ligi na lengo lake kubwa ni kuchukua ubingwa wa ligi.
Nini siri ya mafanikio yako ukiwa na kikosi cha Yanga? Umekuwa ni mfungaji bora katika msimu kadhaa, nini ambacho nakiona na nini siri ya kubwa ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio yangu kwenye kikosi changu cha Yanga Princess ni kujituma kwa bidii, kumsikiliza kocha nini anakisema na kuelewana na wachezaji wenzangu na kupanga mbinu nini tunaenda kufanya kwenye mechi.
Wakumbushe wasikilizaji na watazamaji, msimu huu umekuwaje kwako? Magoli mangapi? Pengine wewe umeshika nafasi ya ngapi na takwimu kadhaa
Kwa ukweli msimu huu umekuwa mzuri kwangu kwa sababu ni performance niliyoionyesha kwenye raundi ya kwanza. Nimeweza kufunga magoli 15 kati ya michezo 10 na niwahakikishie kwamba raundi ya pili nitafanya vizuri zaidi ya hapa nilipofanya.
katika ligi. Kwa kusema hivyo, wewe ndio unaongoza ama ikoje takwimu?
Kwa takwimu inasema kwamba anayeongoza ligi kwenye ufungaji bora ni ana magoli 20, alafu anayefuata na magoli 15.
Na wewe uko nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Ligi ya wanawake umekuwa unaitazamaje kwa msimu huu?
Ligi ni ngumu, ukiangalia kila timu imejipanga, kila timu inataka kuchukua ubingwa. Ligi ni ngumu, tunapambana nayo ili na sisi tuweze kuchukua ubingwa, maana ndo lengo letu kubwa.
Kwa sasa Yanga Princess unaionaje? Mlikuwa mnateswa sana na Simba, safari hii unaionaje? Usajili mliofanya kama mchezaji unauonaje?
Yanga Princess sasa hivi msimu huu imejipanga na ndo maana unaona iko kwenye kinyang'anyiro cha kuchukua ubingwa. Yanga Princess ni timu ambaye imesajili vizuri msimu huu. Ukitaja timu ambazo zimesajili vizuri msimu huu huwezi kutoitaja Yanga Princess.
Tuzungumze kidogo katika karia yako ya uchezaji. Ni mechi ipi ambayo unaikumbuka, labda kuna tukio ambalo lilitokea hautaweza kuisahau toka karia yako ya uchezaji inaanza, na tukio hilo lilikuwaje?
Tukio ambalo sitoweza kulisahau ni mechi ya kimataifa, mechi iliyofanyika nchini Uganda. Hiyo mechi tulifunga magoli 10-0 na niliweza kufunga magoli 7 kati ya magoli 10. Hilo ni tukio ambalo sitoweza kulisahau kwenye maisha yangu na nimeweka historia hivyo.
Pengine nini ambacho umekiona katika mechi ile na kitu gani ambacho kinakukumbusha zaidi, labda kulikuwa na ushirikiano fulani, kitu gani ambacho memory ipi ambayo inakuja kichwani ukilikumbuka tukio hilo?
Ni memory naye nikumbusha kwenye hilo tukio ni kwamba hiyo mechi ilikuwa inatakiwa mimi nifunge magoli mengi zaidi ili niweze kuibuka mfungaji bora. Na mwalimu wangu alinisisitiza kwamba hakikisha hii mechi unafunga magoli kati ya nusu tuliofunga magoli, hakikisha hiyo nusu wewe umefunga magoli yake. Na hiyo iliwezekana na ndo ninachokikumbuka.
Tuzungumzie kidogo katika swala zima la ukiwa katika karia yako ya uchezaji mpira. Kuna wakati unaanza uchezaji wako mpira, labda kuna changamoto ambazo zilikuwa zinakukwaza ukasema da, kutokana na changamoto hii ilitaka kunikatisha tamaa katika karia yangu ya mpira, lakini ukaweza kuendelea na karia yako ya mpira. Changamoto ipi hasa ni kubwa zaidi?
Kusema kwangu mimi changamoto ambaye ilitaka kunikatisha tamaa sijawahi kuiona. Sijawahi kufikiria kukata tamaa kwenye kucheza mpira.
Na changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo mara kwa mara, labda ndogo ndogo, ni zipi hizo kama mkiwa mcheza soka la wanawake?
Soka la wanawake kwanza liboreshwe kwenye kama soka la wanaume, liwe na mchezaji bora wa mwezi, mchezaji akifunga hat-trick apewe mpira. Yaani changamoto kama hizo tunazipitia kwenye soka la wanawake. Tunaomba wasimamizi wa hili swala walione hilo na waweze kutusaidia.
Chochote cha kumalizia? Pengine labda sijakuuliza kile ungependa kuzungumza chochote kile kwa kuinspire wanawake zaidi nini, vitu kama hivyo.
Wanawake wajitokeze kucheza mpira wa wanawake, kwani mpira wa wanawake kwa sasa hivi tunaweza kusema unalipa kwa sababu hamna mchezaji wa kike mpaka sasa hivi anacheza mpira bure.
Shukrani.